Yes, ebana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na leo kuna business battle fulani la uhakika tutadondoka kwenu na Baba Levo, B Levo, maamuzi yake ya mwaka 2022 naona tayari ameanza kuyafanyia kazi. Lakini kama wewe ni mjasiriamali mbunifu na hata mwanamitindo, karibu sana Thejinnaz platform, kwa sababu ndio platform namba moja ambayo itauza na kutangaza bidhaa za wajasiriamali wabunifu na hata wanamitindo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Karibu, namba yangu ya simu ni 0653 28 38 90. Lakini huku na kule, Baba Levo ameanza kuachia mawe yake ya kuimba kwa mwaka 2022. Ndio ilikuwa ahadi yake kubwa ambayo alisema mwaka huu atafanya sana ngoma nyingi za kuimba. Unadhani ni kwa nini ameamua kubadilisha upepo na kuamua kuwekeza nguvu nyingi kwenye uimbaji kama anaipa kisogo sasa rap na vitu vingine kama hivyo? Unadhani ni kitu gani? Ni mafanikio ambayo anayaona kwa rafiki zake wa karibu ambao wengi wanafanya muziki wa kuimba na mafanikio makubwa, kwa sababu na imani kabisa yuko karibu na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz ambao ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana katika muziki wa kuimba, na wao pia mwanzo walikuwa wanafanya muziki wa kurap kama kawaida na vitu kama hivyo, lakini wakaja kubadilika na mwisho wa siku wakajikuta wana mafanikio makubwa kwa kupitia kile wanakifanya. Unadhani hii nguvu ya kuamua kuhama muziki na kuanza kufanya muziki wa kuimba Baba Levo kaitoa wapi? Hebu shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Kiukweli ukitambua vitu ambavyo vinaweza vikakuletea manufaa kwenye maisha leo hii mapema kabisa, ni bora kuvifata hivyo kuliko kuendelea kuamini kabisa unauimbia mtaa usiosikia. Aisee, kuna mziki ambao vijana wengi wanafanya. Kwanza huwa wanafanya mziki hawajui wanamfanyia nani. Mtu anaweza akapiga ngoma yake lakini hajui kaitengeneza kwa ajili ya watu gani. Unapokuwa unaandika ngoma, cha kwanza hebu angalia una target watu gani ile ngoma iwafikie, ili kusudi kuondoa zile lawama kwamba mimi nimefanya mziki wangu lakini nimewapa washikaji hawasikilizi ngoma yangu, kwa sababu unafanya mziki ambao sio wa eneo lile ambalo umewapelekea wasikilize. Ni vizuri kujitambua. Huenda Baba Levo amejihisi kabisa yuko tayari kuwaimbia watoto wazuri na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wanawake na watoto ndio wapenzi wa muziki wa kuimba. Sisi masela wa magetoni tuna miziki yetu na huwa tunaamini kabisa ndio miziki ambayo inatufanya tuwaze sana na tufikirie sana mafanikio kuliko vitu vingine. So unapotaka burudani na kuenjoy kwenye moyo wako ni lazima usikilize ngoma za kuimba na vitu kama hivyo. Lakini kwa zamani watu wengi walikuwa wanafanya rap. Ya sijui mapinduzi yamekuaje hapa mpaka Bongo mziki wa kuimba ndio unaoingiza pesa nyingi kuliko rap. Sijui kama ni kweli au vipi, unaweza ukanirekebisha au ukatoa komenti yako hapo chini ili kusudi tuweze kwenda sawa. Tunashauriana ni kitu gani kilitokea mpaka game ya hip hop ambayo ilifanya vizuri miaka ya 90 kila mtu alikuwa ana rap, mpaka kina Lady Jaydee walikuwa wana rap, kina Dully Sykes wote wamepita kwenye kurap. Sasa sijui kitu gani au hii generation imeanza kama 2001 hivi, kipindi inatoka ngoma ya Zeze ya TID Zeze, na imani ndio watu wote wakagundua kuwa okay, huu mchongo ni kumbe ni mchongo. Wakaja kina MB Dogg wakakimbiza sana kwenye uimbaji. Sasa leo Baba Levo anataka kuelekeza nguvu huko, unamshauri nini? Kwa sababu kwenye uimbaji kuna watu ni wakali, kuna Road Music, kuna kina Mario, kuna watu wengi sana wanafanya muziki wa kuimba na ni wabaya sana. Unadhani Baba Levo competition ataiweza? Na ukishainua mguu huku ukaenda upande wa pili, kuna muda unaweza ukarudi, wale waliokuwa wanakusubiri hawapo tena, wameshaenda sehemu nyingine. Sijui itakuwaje, lakini na imani kabisa atakuwa amejipanga vilivyo kuweza kufanya mashambulizi ambayo yatamfanya aweze kuvuka level nyingine, kwa sababu kama umepata nafasi ya kuisikiliza Hello, ni bonge moja ya ngoma. Ngoma ni kali sana. Mimi kiukweli sijasikiliza sana mistari, lakini nimependa sana jinsi mdundo unavyopiga. Kiukweli ni mdundo fulani hivi, hata ukiwa klabu unaweza ukalindima nao, yani safi kabisa. Na imani ni mwanzo mzuri kukuelekea huko, kwa sababu sisi ambao tunamjua ujamaa alikuwa ni moja kati ya marapa wazuri sana, Akaingia kwenye huu mziki wa sasa hivi huu, mke wangu ni vuvuzela. Sasa hivi anakuja kwenye uimbaji typical typical. Bane, na imani kabisa atakuwa amejipanga vilivyo. Sijui mdau wangu wa Thejinnaz unaweza ukamshauri nini Baba Levo kwenye mwanzo wake huu mwaka 2022? Kwa kusikiliza hiyo ngoma ya Hello, unaona mwendelezo wake utakuwaje? Ataendelea kuchapa mangoma mpaka aende kimataifa au itakuwaje? Na unawashauri vipi wasanii wengine ambao wanafanya rap na vitu vingine kama hivyo ambao hawana maendeleo lakini bado wanaendelea kubisha kwenye mlango wa rap? Unawashauri vipi waweze kubisha mlango wa kuimbaimba na vitu kama hivyo, au waendelee kukaza kule kule kwenye kuelimisha jamii na vitu vingine kama hivyo? Unajua, embu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na mimi ni wako Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibuni sana Thejinnaz, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, fanya kusubscribe, bonyeza pale kengele ili kusudi usiwe unapitwa na vitu vyetu ambavyo tunakuwa tuna share na wewe kupitia akaunti yetu ya YouTube. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.